Ukishakuwa mbunge unapigania wananchi, ukishakuwa mbunge unapigania haki, utatengenezewa kila aina ya hila, kwa sababu hao wezi, kwa sababu hao wafisadi hao watakutengenezea kila aina ya hila. Mara huyu sio mwana CCM, mara huyu haipendi CCM, mara huyu hampendi rais, mara huyu tumtafute tumuue, mara huyu tumtafutie lile. Mimi niliwaambia ukinitafuta kuniua utakufa tu wewe wakati unajiandaa. Wanakimbilia kwenye mabawa ya CCM. Anakuwa waziri mwizi tu, anakuwa katibu mkuu mwizi, anakuwa mkurugenzi mwizi. Ukimbana kwenye wizi anasema wewe huipendi CCM. Yaani uibe wewe halafu ukiingiza chama chetu, ufanye uhalifu wewe halafu unakiingiza chama chetu. Chama chetu kina tatizo gani? Sasa wapo viongozi wengi wakikamatwa huku kwenye nani, anasingizia hayo. Huyu tumtafutie zengwe hili, huyu tumtafutie zengwe, pengine hata afukuzwe kabisa, huyu tumtengenezee hili, wakizani kwamba CCM inaruhusu mambo haya.
Hiki alichokiongea Mpina ndicho kilichomkuta mpaka akafukuzwa bungeni. So bana, tunakumbuka Mpina bwana alikuwa na sera yake ambayo ilikuwa ni kuweza kufichua maovu yanayofanywa na baadhi ya mawaziri, lakini pia baadhi ya wanachama ambao ni kutoka chama chake mwenyewe, chama ambacho ye mwenyewe anatokea, chama cha CCM. So kama tunakumbuka aliweza kumtaja January Makamba, aliweza kumtaja pia waziri wa fedha Mwigulu Nchemba na wengineo wengi, na akiwatuhumu kwamba ni watu wanaokula rushwa, watu wanaochukua pesa halafu wana sepa nazo. So bana, ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kufuatiliwa kwenye mitandao kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akifichua mambo, na tulikuwa tunaona si bungeni tu bali hata kwenye vyombo vya habari alikuwa akifichua na akionyesha dhahiri kwamba kile anachokifanya ni maamuzi ambayo yeye anayajua. Tuliona bunge lilikaa chini na likaamua kumsimamisha kidogo ili kuweza kupunguza vuguvugu la kile alichokuwa anakidai, na wengi walifurahia siku hiyo pale bungeni. Kama tunakumbuka, wengi walifurahia, na yeye alipotoka alisema kuna wabunge ambao walikuwa na mtupia lawama, ni wabunge wa chama chake ama chama anachotokea, walikuwa wanamtupia lawama kwamba ni mtu ambaye anawaharibia ugali. Kwa hiyo bwana alifunguka mengi sana. So kama wale ambao hamkuitazama ile video, basi humu pia Madola unaweza kaikuta kile alichokisema huyo Mpina. So hapa anazungumzia jinsi gani ambavyo mbinu zinavyotumika kuangamiza watu. Yaani ukionekana tu hauko nao pamoja, basi kama hivyo alivyosema wanakutumia watu. Hivi vyote alivyovizungumza vimejenga taswira kubwa sana huko mtandaoni na kuonesha kwamba chama cha CCM kina vitu ambavyo inavifanya. So hii ni kutoka kwa wanachama hao hao ambao ni wanachama wenzao kwamba kuna vitu huvifanya. So ni vitu gani? Sikilize tena hiyo video ya Mpina, irudishe mwanzo, utajua kuna vitu gani ambavyo watu hufanyiwa. Yani hapo alizungumzia moja ya kitu ambacho ni kama vile kinahusishwa na masuala ya utekaji. So sikiliza tena alafu utaniambia umeelewa kipi alichokizungumza Mpina.
Ukishakuwa mbunge unapigania wananchi, ukishakuwa mbunge unapigania haki, utatengenezewa kila aina ya hila, kwa sababu hao wezi, kwa sababu hao wafisadi hao watakutengenezea kila aina ya hila. Mara huyu sio mwana CCM, mara huyu haipendi CCM, mara huyu hampendi rais, mara huyu tumtafute tumuue, mara huyu tumtafutie lile. Mimi niliwaambia ukinitafuta kuniua utakufa tu wewe wakati unajiandaa. Wanakimbilia kwenye mabawa ya CCM. Anakuwa waziri mwizi tu, anakuwa katibu mkuu mwizi, anakuwa mkurugenzi mwizi. Ukimbana kwenye wizi anasema wewe huipendi CCM.
Yaani uibe wewe alafu na ukiingiza chama chetu, ufanye uhalifu wewe alafu unakiingiza chama chetu. Chama chetu kina tatizo gani? Sasa wapo viongozi wengi wakikamatwa huku kwenye nani, anasingizia hayo. Huyu tumtafutie zengwe hili, huyu tumtafutie zengwe, pengine hata afukuzwe kabisa, huyu tumtengenezee hili, wakizani kwamba CCM inaruhusu mambo haya.